Niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili, huyu si mwingine ni Alfa Saidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Na mshukuru Mungu ni mwema.
Okay, Alpha, kuna wakati niliwahi kuposti mwimbaji fulani akiwa amevaa nguo fupi, wengine watu walicomment wakasema ni sawa, lakini wewe ulionekana kuchukizwa na kile kitendo. Labda unaweza kutuambia mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anamtumikia Mungu kwa hofu na kweli inatakiwa vipi?
Mwimbaji wa Injili kama anajijua kabisa anamtumikia Mungu katika roho na kweli, yeye kwanza ni kioo. Alafu pia ni barua, anasomwa na watu wengi. Kwa hiyo anatakiwa avae mavazi ya kistaa, yaani mavazi ya kumstiri. Hata mtu akimwangalia anajifunza kwake, kwa sababu anavyoimba watu wengi sana wanasikiza jumbe zake. Umeona? Kwa maybe nyimbo zako zinaweza kuwa na ujumbe, lakini yale mavazi ambayo umevaa mtu anaweza ukamtoa kabisa kwenye uwepo na sikufuatilie. Kwa mwimbaji ni kioo, pia ni mwimbaji ni barua, unasomwa na watu. Kwa kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, vaa kistaa, vaa vizuri kama unamtumikia Mungu. Hata mtu akisema kabisa yule ni mtumishi wa Mungu kweli, anasema ni mtumishi wa Mungu. Yes.
Na unadhani waimbaji wetu hapa kwa Tanzania sehemu gani tunafeli?
Waimbaji wengi wa Tanzania mahali ambapo tunafeli, cha kwanza wanasahau walipotoka. Kwa sababu mwimbaji utakuta ametoka huko level ya chini kabisa, lakini akishapanda juu tu anajulikana, anaanza kuleta ustaa wake mbele kuliko Mungu. Kwa utakuta anajaribia. Kwa utakuta anakuwa anasikika kwa kiwango fulani, lakini baadaye utakuta anashuka chini kutokana na tabia yake. Kwa yani wanasahau walipotoka.
Na unadhani kitu gani sasa kifanyike ili kuhakikisha waimbaji wanabaki katika mstari?
Kitu ambacho inatakiwa kifanyike, mwimbaji anatakiwa kwenye mstari, cha kwanza mweke Mungu mbele kuliko chochote. Manake ni mtumishi wa Mungu, anaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa anahitaji amweke Mungu mbele kuliko chochote. Hiyo ndiyo njia ambayo inaweza kumweka kwenye mstari maisha yake yote. Manake bila ya Mungu hatuwezi kufanya lolote, hata kama tunaimba hatuwezi kufanya lolote lile. Yes.
Na tunaona Alpha ni mwimbaji ambaye unafanya vizuri, lakini pia huogopagi kumchana mtu vile akienda tofauti na vile Mungu anataka, naweza nikasema. Ule ujasiri huu unautoa wapi?
Biblia inasema kwamba tumepewa ujasiri kama simba nyikani, tukipiga na tunapiga, tukikanyaga na tunakanyaga, hatutaogopa. Pia Biblia inasema hiyo, pia mnatakiwa muambiane ukweli. Kwa mtu akikosea, mtumishi wa Mungu anatakiwa muambie tu kweli, hapo umekosea, imradi arudi tena kwenye mstari, akae vizuri. Kwa ukishazidi kumuonea haya na kumuogopa, anazidi kupotea. Kwa lazima tuonyane. Mimi nikikosea, mimi sinaimba, nikikosea, mwimbaji yote anatakiwa tu aniambie, Alpha, hapo umekosea. Mimi hata kama akikosea nani, hata kama akikosea mwimbaji gani, mkubwa kiasi gani, ninamwambia hapa umekosea, rudi hapa, Mungu akuongoze zaidi. Mungu angalie ustaa wako. Mungu anataka unyooke mbele, imradi walete wengine katika ufalme wake.
Na huhofi kama utapoteza baadhi ya marafiki?
Biblia inasema kwamba Yesu alifanyika kuwa rafiki. Rafiki mkubwa ni Kristo kuliko mwanadamu. Mwanadamu tu atatukataa. Kumbuka hata Yesu mwenyewe kwanza alisalitiwa. Petro alimkana, umeelewa? Yuda Iskariote alimkana Yesu, umeona? Wote wale Yesu alikuwa ni marafiki zake, pia alikuwa na wanafunzi wake. Kwa mimi hata kama mtu nikimwambia ukweli akinikataa sioni ajabu. Maana yake namkubali yule ambaye alikufa msalabani kwa ajili yangu, Kristo peke yake. Yes, na lazima ukikosea mimi nitakwambia ukweli. Ukinichukia basi, lakini mimi nitazidi kukupenda na nitakuombea imradi urudi kwenye mstari.
Na Alpha, mimi kwa vile ninavyokufahamu mtu ambaye unampenda sana Rose Muhando, unamkubali, lakini juzi kati bwana nilisikia mtu akisema kwamba sasa hivi Rose Muhando bwana ameshuka katika nafasi ambayo alikuwepo, ameshuka sasa hivi anaimba kawaida, na kuna waimbaji ambao sasa hivi inapaswa waitwe Simba Jike, lakini si Rose. Katika hili unatia kauli gani?
Mimi Rose ninampenda, napenda performance yake anavyofanya. Anafanya vizuri sana, kuanzia uimbaji wake, nyimbo zake zina ujumbe, pia hata akicheza, unaona? Kwa mimi ninampenda sana yule mama, na ndio maana hata nyimbo zangu mimi ukiziangalia ni kama Rose, na napenda kuperform kama yule mama. Mimi naweza kusema ya kwamba maisha yanazidi kusonga mbele na mziki unazidi kukua. Kwa hapo wanaosema kwamba Rose sijui anashuka hivi na hivi na hivi, hilo analolijua ni Mungu, siwezi nikaliongelea, lakini naamini kwamba mziki wa Injili unazidi kukua. Yes, na Mungu anazidi kuinua watu. Umeona? Kwa Mungu anazidi kutumia watu wengine. Kumbuka hata ukisoma vitabu vya Biblia, Samueli hivi na hivi, wakati walipopita walinyunyuliwa watu wengine. Kwa unaona kwamba ni jambo la wakati. Mungu anainua watu wengine hivyo hivyo. Na sisi baadaye tutaimba, nyimbo zitasikika, lakini Mungu atainua watu wengine. Hivyo hivyo maisha yanazidi kusonga mbele. Yes.
Na mpaka sasa hivi Alpha una nyimbo ngapi?
Sasa hivi nimetoa albamu yangu ya pili inaitwa Amina. Yes. Lakini namtukuza Kristo kwa ajili ya hiyo. Imebeba nyimbo 4. Amina, Yes.
Na tutegemee labda utazindua hivi karibuni ama kuzindua bado bado, maana nyiwe waimbaji unasema bado bado nasubiria.
Uzinduzi utafanyika mwakani. Mwakani ndo nimeweka process za uzinduzi, kwa watu wawe tayari kupokea nyimbo zangu. Pia zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Alfa Saidi Official. Wanaweza kaingia hapo kasikiliza nyimbo zangu. Mungu akazidi kuwabariki zaidi. Yes.
Nashukuru sana Alfa.
Nashukuru sana, ubarikiwe. Amina.